Wale wanamuziki, watu wa film, wapigaji picha, sanaa za maonyesho, sanaa za ufundi, waandishi wa vitabu, wote wanaangukia kwenye masuala ya ubunifu kwa maana ya copyright. Lakini pia nimefurahi kwamba mgeni rasmi tunafahamiana pia kupitia copyright. Na wao pia ni moja ya wadau wa COSOTA, ule mfumo tunaotumia huko uliotoka kwao umesajiliwa pia COSOTA. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni majukumu ya taasisi. Lakini pia kwenye upande wa miliki bunifu huwa napenda kuongelea hasa nikiwa niko mwenyewe, kwa maana wenzangu wakiwa hawapo, kwa maana ya BRELA. BRELA na COSOTA ni kama kaka na dada, kwa sababu wote tunahusika na miliki bunifu. Kwa hiyo unapokuwa na biashara yako lazima iwe rasmi, kwa maana ya usajili kampuni, lakini pia usajili alama yako ya biashara, ile trademark, business name kama unayo, au service mark inayokuwa inatumika kwenye biashara yako. Lakini pia kama kuna mambo yanayotokana na ubunifu unatakiwa pia kuyasajili. Kwa wale ambao hawana elimu kubwa kwenye mambo ya miliki bunifu, huwa napenda sana kutolea mfano mambo mawili. Unaweza ukatolea mfano michezo, lakini pia unaweza ukatolea mfano simu. Naongea kwa mifano hiyo miwili ambayo ni rahisi kwa mtu kuelewa. Kwa mfano kwenye upande wa michezo, unapokuwa wewe una timu labda ya mpira inaitwa X. Ile jina la timu ya mpira tayari ni brand ya ule mpira, hiyo timu ya mpira. Kwa hiyo inaweza kusajiliwa kama business name au service mark, service name whatever. Lakini pia ile alama unayoitumia tunaona kwenye timu tofauti tofauti wana alama zao zile. Ukiona tu unajua hii ni timu fulani. Ile inaweza kuwa registered kwenye alama ya biashara. Lakini pia kuna content. Kwa mfano wakati mpira unachezwa, labda nchi yoyote, unapoonyeshwa kwenye TV, ile ni content. Ile sasa ni copyright, kwa sababu yule ambaye anairusha ile kazi ana license ya kurusha na mtu mwingine anaweza asiruhusiwe kurusha mpaka apate license. Lakini ndani yake kuna matangazo. Tangazo ni copyright. Lakini pia tangazo ile lina video. Video ni copyright. Kwa kwenye upande wa kitu kama sports kuna issues kama hizo kwenye masuala ya IP. Lakini ukija kwenye swala la simu, kwa wale ambao tuko nao kwenye contacts, nafikiri watakuwa waliona kwa wiki hizi mbili nilikuwa na display simu na zile rights ambazo ziko kwenye simu. Sometimes natumia simu yangu kueducate watu wanapo, sio mtu akifungua tu akutane na Doreen amefanya nini leo, lakini ajifunze pia copyright kupitia either status au picha ambayo nakuwa nimeiweka kwenye profile picture. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka simu lakini nikaonyesha upande wa copyright kwamba ndani mle kwanza ile unavyowasha simu, ule mlio unaolia, ile ni copyright. Kwa hiyo wenye kampuni za simu wamesajili na wanakuwa wako protected. Lakini pia unaweza ukaifanya kama trademark kwa sababu na yenyewe pia inaangukia upande wa service mark au trademark. Lakini pia kuna jinsi ambavyo ile application ina run, maelezo yale, creativity uliyoiweka kwenye kumfahamisha mteja anapoingia, ile pia iko inalindwa kisheria. Lakini pia kuna ile icon, unapotaka kufungua simu unakutana na alama ya WhatsApp, unakutana na alama ya Instagram, unakutana na alama ya chochote tu. Ile alama yenyewe ikiwa imechorwa ni ubunifu ambao unaweza ukaangukia kwenye copyright au kwenye upande wa BRELA. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wengi huwa tunajua au kutokujua. Kwa hiyo inawezekana wote mlioko hapa mkawa mna ubunifu ambao mnatakiwa kuleta COSOTA, kwa sababu naamini wote hapa wengi ni waandishi. Tumeandika articles kwa mfano, tumetengeneza mziki, tumeshiriki makanisani, kwenye misikiti, tumetoa hotuba mbalimbali ambazo hotuba pia zinaweza kuuza. Kwa vyote hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye haki miliki. Kwa dada Emma, mimi nashukuru nimepata nafasi ya kuzungumzia hayo machache. Nafikiri baadaye tutaongea kukiwa na maswali wakati wa majadiliano. Asanteni sana.